Ni hafla ya kutambua huduma za walinzi wa wanyamapori iliyofanyika katika hifadhi ya wanyamapori ya Bahari huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS likiwahakikishia walinzi wa wanyamapori kuwa maslahi yao yataendelea kushughulikiwa ili kuwapa motisha wa kutoa huduma bora kwa umma. Akitoa hotuba kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS Erastus Kanga, naibu wa afisa wa hifadhi ya wanyamapori ya Bahari ya Malindi John Wambua aliwahakikishia walinzi hao kuwa maslahi yao yataendelea kuboreshwa ikiwemo kuimarishwa kwa makazi yao na bima ya afya ili kuwawezesha kufanya kazi kwa ufasaha, huku akiwapongeza kwa majukumu wanayotekeleza kwa jamii.
The KWS management understands too well the importance of continuous staff welfare improvement to ensure that rangers are fully facilitated. This includes a variety of benefits such as housing, extraneous allowances, medical capacity building, and encouraging our rangers to participate in extracurricular activities such as world sporting events. With support from our CS and the ministry's leadership team, I promise to keep this at the top of our priorities.
Naibu afisa anayesimamia hifadhi ya mbuga ya bahari ya Malindi John Wambua alitoa wito kwa walinzi wawe wakitafuta ushauri kuhusu changamoto wanazopitia.
Kenya Wildlife Service, I think we have one of the best medical cover in terms of insurance. We have a good insurance cover. We also encourage rangers, apart from going to the hospital, also you need to go for counseling. Sometimes tunafikirianga magonjwa mengine yanahitaji sindano. Si kila gonjwa linahitaji sindano. Unaweza amua ukaenda hospitali kuweza kupata ushauri, kwa maana kuna mambo wakati mwingine yanakuwa magumu katika maisha na haiwezi dungwa sindano, inahitaji kwenda kupatiwa ushauri.
Naye kaimu mkurugenzi wa kushughulikia masuala ya dharura katika shirika la Coast Guard John Wanyoike aliwapongeza walinzi wa wanyamapori kwa majukumu wanayotekeleza ya kuhakikisha usalama wa wanyamapori.
Without rangers, we will not have our heritage. We will not have our wildlife. But with the rangers, because of the effort they have put, they have been able to make sure that we have wildlife. Right now, we will not be having lions if we didn't have rangers. We also want to appreciate our rangers because without them, all the scientific data that which has been collected in our environment will not have been able to be collected.
Ruth Ndanu, Undugu TV.